Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kingine cha msingi, pamoja na changamoto hizo zote ambazo tumezibaini, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya kazi kubwa na kazi nzuri baadhi ya wataalamu wetu. Leo ukienda kwa Mheshimiwa Mwakajoka pale Tunduma, tuna mradi mkubwa, na ndio maana Mheshimiwa Mwakajoka anakubali kazi tunaoifanya. Lakini ukienda kwa Mheshimiwa Aonga kwake pale Mlowo, tuna mradi mkubwa tumeutekeleza na wananchi wake wanapata maji. Lakini kingine ukienda Chunya na maeneo mengine yote, miradi ambayo tumeianza, nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais na waheshimiwa wabunge, hakuna single cent itakayopotea. Sisi kama viongozi kwa kushirikiana na nyinyi waheshimiwa wabunge tutasimamia miradi hii ili iweze kuleta tija na maana kubwa kwa wananchi wetu. Maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali utakula ugali, ukikosa ugali utakula makande, ukikosa maji utapata maradhi. Sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Tutahakikisha Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja nyingine ambayo ililetwa na waheshimiwa wabunge ilikuwa swala zima la madai ya wakandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kabisa kulikuwa na usuasuaji mkubwa sana wa baadhi ya miradi kwamba wakandarasi wamefanya kazi lakini hawajalipwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri tulikuwa na madai zaidi ya bilioni 88 ambayo tunadaiwa na wakandarasi. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara ya Fedha, mpaka ninapozungumza tumeshapata zote bilioni 88 na tumeshawalipa wakandarasi. Waheshimiwa wabunge wote ambao tumewalipa wakandarasi wao, certificate zipo na tutawapa orodha ya wale watu tuliowalipa. Sisi jukumu letu ni kusimamia na miradi iendelee kufanya kazi, na sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tunaomba bajeti yetu, waheshimiwa wabunge, mtuipitishie ili twende tukasimamie fedha zile na zilete miradi mikubwa kabisa katika changamoto hii ya swala zima la maji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja nyingine ambayo imeletwa na waheshimiwa wabunge ilikuwa manunguniko ya swala zima ya ulipaji wa vibali, kwa maana ya umilikaji wa visima, kwamba mtu amechimba kisima kwa fedha zake mwenyewe na pale kulikuwa na changamoto ya maji, lakini anatakiwa alipe kibali, lakini alipe ada katika kila mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni changamoto. Sisi kama viongozi wa wizara tumeiona, tunakwenda kubadilisha kanuni zetu na tutaziwasilisha kwa waheshimiwa wabunge ili tuondokane na changamoto hii katika kuhakikisha Watanzania hawapati tabu katika swala hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina maneno mengi sana. Mheshimiwa Profesa yupo hapa, atazungumza kwa kina. Sisi tunachotaka kusema, Mheshimiwa Profesa, unafanya kazi nzuri, sisi tutakupa ushirikiano wa dhati kabisa katika kuhakikisha tunatatua tatizo hili la maji. Lakini hoja nyingine ambayo iliyokuja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuona kwamba kuna baadhi ya wananchi wanaishi katika vyanzo vya maji. Leo kuna ziwa Victoria, kuna ziwa Tanganyika, kuna ziwa Nyasa, lakini wananchi wa maeneo yale hawapati maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wizara tumeliona na tumeagiza tufanye usanifu unaendelea katika kuhakikisha tunabuni miradi ili wananchi wale wa pembezoni waweze kupata maji na kutumia rasilimali muhimu iliyokuwepo. Na nataka nimhakikishie Mheshimiwa Sumve, Mheshimiwa Mzee Ndasa, ukisoma tenzi za Rohoni zinasema unapotembea na kuzuru wengine, naomba usinipite Mwokozi, hatutokupita pale Sumve katika kuhakikisha unapata maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuzungumza hayo, naomba nimalizie kwa kuzungumza na kakaangu Mheshimiwa mbunge wa Kibamba, kakaangu Mnyika. Miaka ya nyuma kabla mimi sijaja bungeni nilikuwa mwanafunzi. Ulikuwa unajenga hoja kuhusu swala zima la uboreshaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ilikuwa mbaya sana Dar es Salaam. Kulikuwa na mabomba ya Mchina yalikuwa hayatoi maji. Mimi nilikufahamu kwa kusimamia hoja yako na kuheshimu sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilifanya kazi kubwa sana. Qur'ani inasema amma bi ni'mati rabbika fahaddis, zielezeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Serikali imefanya kazi kubwa sana. Leo eneo lako la Kibamba, Mheshimiwa Mbunge, zaidi ya kilomita 360 tumezitandika katika kuhakikisha wananchi wa Kibamba wanapata maji. Leo hii ninavyozungumza, wananchi wa Kibamba walikuwa wanapata maji masaa 8, sasa hivi masaa 24. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiachana na hayo, Mheshimiwa Mbunge ni shahidi kwa kuwa una macho. Tuna mradi tunaotekeleza Matosa, tuna mradi tunaotekeleza Hondogo, tuna mradi tunatekeleza Kingazi A, tuna mradi ambao tunatekeleza Mbezi Makabe. Mheshimiwa Mnyika, tukupe nini au tukupe donda ufukuze nzi? Tunatambua kabisa Mheshimiwa Mnyika, maji yamekuwa na uhitaji mkubwa sana, lakini sisi kama viongozi wa wizara tunaendelea kuagiza DAWASA kutenga asilimia 35 kwa mapato yao ya ndani kuhakikisha tunawafikia maeneo ambayo hayajafikiwa na maji. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante, tunakushukuru sana Mheshimiwa Aweso kwa mchango wako.